Mko salama, amekuwa rafiki wa karibu. Sijui wiki yenu imekuwa namna gani, lakini kwangu Mungu amenitenda mema, hakika nashuhudia mkono wake. Wapendwa, unajua sijui wakati tulikuwa wadogo, kuna wakati ambapo mzazi kama mama angeleta kelele kidogo kidogo hivi, tulikuwa tunasema natulemba anakosea, we are lectured. Yani mzazi ni kana kwamba anatukorofisha, ni kana kwamba anatuingilia vile ambapo kufai, tulikuwa tunaona ni kana kwamba ni kimakosa. Na hivyo hata nyinyi wengine wenyu nadhani mnaangalianga saa zingine mnaona kana kwamba mtumishi anakuingilia sana. Kwa maana pia watumishi hupata pia wanakuita kama kuna mahali unakosea, mara nyingine anakukosoa mawili matatu na kuambia, je, kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini ulienda hapa? Kwa nini mlikuwa na huyu? Kwa nini kulifanyika hivi? Na sometimes tunawahukumu. Hata wazazi wetu saa zingine tuliwachukua wanatuchukia ama watupendi, maana ilikuwa ni njia ingine ya kupigwa verbal. Yaani mzazi kuliko achukue kiboko akupige, unaona kana kwamba yeye anakupeleka katika kipigo cha aina ingine, yani unarekebishwa kwa maneno makali makali. Maneno yanakaa yana uzito wake, maneno yanakuweka uoga, unatishika kwa sababu ya vile anakuongelesha. Mzazi anakukalisha chini, anakuuliza kwa nini ulifanya hivi? Ulifanya hivi kwa nini? Nini? Unasikia mzazi anapiga kelele, unasikia tu kana kwamba unaweza pata nafasi utoroke. Hata watumishi mara nyingine hufanya hivyo. Na wengine wenyu mkiona vile, hata mnatoka kwa huduma, unaweza toka katika kanisa A uhamie B, useme huyo mtumishi hata elewangi mambo. Ananikelelesha kwani mimi ni mtoto? Ananikelelesha, ananipigia kelele kwani mimi ni mtoto? Hata ni wengi wenyu ambao mmefanya lile jambo la kuhama. Lakini sijui ama unafahamu, hata kwa maandiko kuna yule aliyetumwa akapige kelele. Yaani Mungu kuliko amwambie nenda ukatabiri, anamwambia pige kelele. Sijui ama umenishika. Nataka tutazame, kwa maana Mungu ana mbinu nyingi na formula za Mungu za kufanya kazi ni mingi sana. Maana Mungu hafanyi vile unafikiri, anafanya mambo vile inafaa kuwa. Basi mara nyingine anaona inafaa urekebishwe, basi atumani kwa njia ya pole ama utulivu ambao tungedhani, lakini anakuja kwa mbinu ambayo ni ya kwake, ambayo ni mbinu ambayo itatuma urekebike. Halo, sasa hivi natumai mnanishika vizuri, ya kwamba kuna mtu katika Biblia ambao alitumwa purposely, Mungu amemtuma ili akapige kelele. Na hivyo kwa hivyo, hata ukiona mtumishi saa zingine anapiga kelele, saa zingine huwa si kawaida, bali kuna nguvu ama hasira za Mungu zimeingia ndani yake, basi zinakuwa zinakuonya. Lakini kuliko mbinu ya kutumia kusema Mungu anakuambia ukifanya hivi, ama pengine kuliko akikwambia kwamba dada tafadhali ni vizuri, anakuja kwa kelele zingine, kwa nini ulifanya hivyo? Haufai kufanya hivyo, haungefanya hivyo, ulifanya hivi kwa nini? Unaona kana kwamba ana ubaya, lakini saa zingine huwa ni Roho wa Mungu amemjia kwa sababu ameona ile ndiyo mbinu ambayo itakuwa ya kusaidia. Watu wengi walitabiriwa kwa Biblia hata wakiwa wamekosea, hata wengine wakaambiwa kwa utulivu. Tukikumbuka wakati kama wa Lutu, wakati wa Lutu tutapata kwamba Lutu akienda kuambia watu tafadhali waungane naye ili watoroke mahali pale, maana kunaenda kuisha. Lakini tunapata alikuja kwa njia very peaceful, lakini wale watu hawakuchukua kwa uzito, wakadharau dharau, maana amekuja kwa mbinu ya upole. Basi wengi waliangamia wakati ule. Pia vile vile si wakati wa Lutu pekee yake, tukitazama wakati wa Noa. Noa basi anawaambia kwamba, Nuhu anawaambia kwamba hapa tutengenezeni ark, kwa sababu tusipotengeneza mahali hapa kuna mvua inakuja kubwa, na hii mvua inakuja kubwa inaweza funika kila kitu. Basi wale watu kwa ile mbinu hawakuchukua na uzito. Zile zilikuwa mbinu za zamani ambazo zilitumiwa za upole, zinaonyeshana upendo, zinaonyeshana upole na utulivu, lakini watu wakazipuzilia. Lakini yule ambaye tunaenda kusoma hapa, katika mbinu ambayo Mungu alitumia ilikuwa kitofauti, ilikuwa ya kulecture na ikakuwa powerful. Unajua ukigonjeka boil, wengine ambao huwa wanagonjeka ile boil sometimes Inampasa daktari aifinye ili ile uzaa yote itoke, ndo uanze kuwa unapokea uponyaji. Lakini hata nyinyi saa zingine huwa mnakataa. Na kuna maajabu nimeona katika dunia hii ya kwamba wagonjwa wakiwa wako kwa maandamano wakisema ya kwamba hii dawa ni kali sana, hii dawa ni kali sana. Zisipobadilishwa hizi dawa maana ni kali sana, tutahama hospitali. Wanasema kwamba hii matibabu asihi tunataka, ni kana kwamba ndio wanaelewa suluhisho ya shida zao. Hiyo ndiyo nimeona shida kubwa katika uzao wa sasa, kwa maana uzao wa sasa wangependa wahubiriwe vile wanataka wahubiriwe, wangependa waambiwe vile wanataka waambiwe. Iwapo unakosea tu, hautaki uambiwe unakosea, unataka uoneshane wewe ni mwema, wewe ni mzuri, wewe unakuanga speciali. Hata ukivaa vibaya, basi unataka tu uambiwe kwamba my dress my choice, kuliko uambiwe kwamba hapana, unafaa kuvaa kwa njia fulani itaficha uchi ama mambo fulani. Basi kuna kutuko katika uzao ambao wanatamani kwamba waonekane tu hawa wako sawa, wanajiamini katika mioyo yao ya kwamba wako sawa. Na sometimes kama watumishi tunakosa option nyingine isipokuwa kuongea kwa ile njia ya kukosoa. Yaani tunaongea tukiangalia Mungu, si kwamba tunakuangalia wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. So ningependa tushiriki neno. Tushiriki neno katika kitabu cha Yona 1, Yona 1 na mstari wa pili. Moja tu, moja, Yona 1:1, 1, 1 na 2 nasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa. Sikia, ukapige kelele juu yake, kwa uovu wao umepanda, kwa uovu wao umepanda juu mbele yako. Nataka utazame tofauti. Yona ameambiwa nenda, lakini usiende kikawaida Yona, nenda ukapige kelele. Yona, usiende kimzahamzaha this time round. Nenda ukapige kelele kwa mji wa Ninawi. So hakuambiwa nenda ukatabiri. Yona, Mungu angemwambia nenda ukafikisha huu ujumbe, lakini ameambiwa nenda ukapige kelele. Uende upige kelele kwa mji huu wa Ninawi, maana wamepotoka katika njia. Huyo ni mtu wa Mungu, lakini hajaambiwa aende atabiri. Sisi ndio tunamuita mnabii, lakini mwito ambaye anapewa anaitwa aende akapige kelele. Hajaambiwa aende aseme Mungu amenituma niseme hivi. Haleluya. Hajatumwa kama Musa ambaye ako na fimbo. Ameambiwa angusha chini mbele za Farao, waambie Farao kama uamini hii fimbo itakuwa nyoka. Hajatumwa vile, lakini purpose yake ametumwa apige kelele. Huyu mwenye anatumwa apige kelele ndio ujue Mungu amechunguza vizuri. Yona kwa kuzaliwa kwake, nature yake alikuwa mtu wa kuteta, wa kucomplain, alikaa mpinzani. Hata alikuwa anamtetesha Mungu, anamkosoa hata Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Mungu akimchagua yule wa kupiga kelele, ameangalia vizuri. Tazama karakta ya Yona. Yona ametumwa na Mungu, ameongeleshwa hasa na Mungu, akitumwa Ninawi. Lakini hata kama ametumwa na Mungu, anaenda Tarshishi. Yaani anabishana mpaka na Mungu mwenyewe. Mungu anafanya mambo mengine ya kutisha katika bahari. Yaani hata ile merikebu walio ndani yake inapigwa na mawimbi, karibu watu wote wafe. Wale watu walio na Yona wanatupa vitu vyao kwa bahari wakifikiria ni uzito wa ile merikebu ili kuwe rahisi. Lakini unapata kwamba hata baada ya ile kazi yote kufanyika, wanaona hapana, kuna mtu. Na wakati wanapiga kura, kura inamwangukia Yona, inaonekana Yona ndiye amekosea Mungu wake. Yona anasema arushwe kwa bahari.
Kuliko tusikie Yona akapiga magoti akainua mkono akasema, Baba natubu, nisamehe tu, onea watu huruma, nikifika Tarshishi hivi nitabadilisha nichukue merikebu ya kurudi Ninawi. Hapana, Yona hakuonekana kutubu. Yaani anabishana mpaka na Mungu anasema mimi nirushe kwa bahari. Akirushwa kwa bahari anamezwa na samaki mkubwa, na ni yule samaki Mungu aliumba kwa sababu ya Yona. Alijua Yona ni mtu kichwa ngumu, ni mtu wa kubishana, ni mtu ukimwambia mtu unateremka anasema hapana, huo unapanda. Basi Mungu akimtazama yule, aliona yule ndiye ako sawa, yule mtu anaweza simama kama mtetezi. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati Mungu anamtazama hivyo, akampeleka katika position ya kumhumble. Alikaa katika tumbo ya samaki kwa muda wa siku 3. Pale Yona alipoona amekaa siku 3, hapo ndipo akili zake mwenyewe zilijirudi, akaona hapana, wacha amwabudu Mungu, akajinyenyekeza pale. Hapo ndipo alitapikwa Ninawi. Nataka utazame vizuri sana. Si Yona alienda Ninawi kwa kupenda. Alijipata ametapikwa mahali anatumwa, so hana option. Kwa maana ako Ninawi na ametupwa mahali ambapo haoni merikebu anaweza rudi atoroke. Ametupwa mahali ambapo si kwamba anajulikana ama ana sifa. Basi Yona akaingia mahali pale kupiga kelele. Na Yona ujue alikuwa complainer. Hata baada ya kumaliza ile kazi yote, baada ya kupiga kelele, ye alienda akatulia mahali. Alipotulia mahali pale, basi akaongeleshwa na Mungu baadaye, akaambiwa rudi kwa wale watu wametubu. Wamesikia ile jambo, imewagusa sana mpaka wamebadilika. Wameamua wabadilike. Mungu akamwambia amesikia sauti ya watoto na wanyama. Hapo ndipo inanishangazanga. Mungu anaonesha hata wanyama wamekaa njaa bure, mpaka Mungu amehurumia mpaka wanyama wamefast, na hata si walikuwa wamekosea, na watoto. Mungu akiona lile jambo akimwongelesha Yona, Yona bado anamwambia Mungu, si nilijua tu ulikuwa unanifanyisha kazi bure. Niende niseme utawamaliza kisha uwasamehe, mimi ndo nataka nionekane picha mbaya. Yaani anabishana mpaka na Mungu mwenyewe. Na basi unajua hii kubishana ya Yona na Mungu basi hata si kidogo, inasonga tu. Kwa maana Mungu naye anaamua mti umee mahali Yona ametulia. Mti unamea. Baadaye kunakuwa na mdudu, unakula ule mti, ule mti unaanguka. Na ule mti ulikuwa unampatia Yona kivuli, maana jua Mungu alikuwa ametuma liwe likali sana. Imagine Mungu ana affect the universe. Anatuma mpaka jua ibadilike ikuwe na joto jingi kwa ajili ya mtu mmoja. Ile joto inakuwa excess ya kwamba Yona anasikia hayuko comfortable. Tena Mungu anatuma mti umee umletee uvuli ili Yona akuwe comfortable. Mti unamea faster sana kumsaidia kutulia kwa jua. Imagine si mti umechukua miezi ama miaka, na ukumbuke kitu ambacho kitakupatia uvuli kabla kimea huwa kinachukua days, kinachukua siku. Lakini Mungu ameleta kwa upesi, Yona anapata basi kuna utulivu. Na mara nyingine kuangusha mti ama kitu kilichomea huchukua muda, lakini kamdudu kanaukula kwa upesi, unapata ule mti umeanguka. Yona tena anaanza kuteta. Mungu anamuuliza na kupanda huo mti, kwa maana Yona alikuwa yule alijulikana kwa kuteta. Basi hata Mungu akimtuma, hakumtuma nenda tabiri, alimwambia nenda upige kelele, kwa sababu he was good at complaining. Yeye alijua kupiga kelele, kucomplain, kuteta. Basi akiteta kwa sababu watu wako kinyume na Mungu, alikuwa the person who is qualified. Hata leo kuna mtumishi anaweza kuwa aliyekwa pale akiwa Yona. Pengine Yona wa kwako hakumezwa na samaki, lakini Mungu aliweka pale ili acomplain wakati unaenda vibaya. Ana complain mpaka wewe mwenyewe unasikia tu, unatamani hata dunia ipasuke umezwe, ama unatamani ungekuwa na nguvu za kupotelelea, upotelee. Anakuwa na ile ili akuposition. Hallelujah. Sometimes mtumishi, wewe unanisikia, kuna mambo mengine Mungu hajakuruhusu uende ukisema pole, mengine unayakemea sawa sawa. Unakemea tabia fulani zinakosa kuwa kanisani, unapiga kelele. Ndiyo watu kadhaa watakwazika, watatoroka, lakini at the end of everything itajulikana Mungu anapenda hivi. Hallelujah.
Mungu akamtazama Yona, tazama Yona, tazama wale wa zamani nilikutajia kama Lutu ama yule mwingine Nuhu. Nuhu alienda kwa njia upole, watu hawakuokoka isipokuwa familia yake. Tazama mwingine alikuwa ni nani? Huyo mwingine alikuwa ni Lutu. Lutu ameenda kusema watu kutachomeka, kutachomeka, lakini bado kulichomeka. Yeye ameenda kwa utulivu, lakini huyu hakupiga kelele, ile kelele mpaka mfalme ilimfikia. Maana hajakuja mchezo, amekuja kwa ukali. Na sisi wapendwa, sometimes we are pushed kwa roho wa Mungu, hatuwezi nyamaza. Tunakuwa ni kama bomu ya kwamba yani lazima ilipuke tu, inasikia tu ni kama bomu imeshatolewa safety pin. Huwa inalipuka tu kwa sababu sasa imeshatolewa. Hata saa zingine sisi watu wa Mungu tunawekwa ndani yetu uchungu wa Bwana, kama vile Yesu alipoingia katika hekalu, uchungu wa Bwana ukamjia. Wakati nguvu zilimjia na uchungu ukashuka, kwa sababu walikuwa wanauza katika hekalu. Basi akaangusha meza, akatengeneza kiboko. Ili kwa sababu gani? Ni kwa sababu uchungu umemwingia. Alikuwa mmoja na wakubishana naye, maana walishtuka wakiona the zeal aliyo nayo katika kazi ya Mungu. Watumishi saa zingine huwa wanashukiwa na lile jambo. Mtumishi anakukemea na kuambia wewe, ukiendelea na hii njia nitakuzika tu, utakufa na ukahaba na haina shida, nitakuzika na utachomeka tu. Mpaka unafikiria na tamani uchomeke ama uangamie. La, lakini wewe ni kama watu wale wa Ninawi ambao hawezi sikia upolepole, inabidi wapigiwe kelele. Wazazi wetu walitulecture, na kwa sababu ya lecture mambo mengine tumeyashika. Hata kuna subject nakumbuka nilikuwa nashika nikiona mwalimu ako na kiboko. Naona mwalimu amekuja, amejitayarisha, ako na kiboko. Wakati wetu kulikuwa kuna hiyo ilikuwa inaitwa corporal punishment, I think, kama sikumbuki jina yake. Alikuwa anakuja na kiboko, basi ametengeneza mzuri sana, pengine anachukua pipe mzuri ama kijiti mzuri sana ambao inaonekana kwanza si ya kuvunjika ovyo ovyo. Akija kusomesha anaiweka pale kando, anasema ni wakati wa hesabu. Na kuambia hiyo wakati hakuna mtu ungeona wanafunzi ungeona wakionongonezeana wakiongea, mwalimu akifunza. Wote akili na mawazo na macho yote yanaangalia pale kwa board, mwalimu akifundisha, na wanasikiliza. Lakini wanasikiliza kwa sababu ya kiboko. Na hata wapendwa watu wa Ninawi ilibidi. Na kuna mwingine anafanana kama Yona. Musa tofauti yake na yule mtu ambaye tunamjua kama Yoshua. Yoshua na Musa ni tofauti. Musa alikuwa saa zingine hasikii watu, anawasukuma kuwasukuma wafanye mapenzi ya Mungu. Hawatasumbuana na yeye. Jina la Bwana lipewe sifa. Anawaambia sheria ni hizi, inafaa watu wafanye hivi, watu wafuate hivi. Lakini pakaja Yoshua. Yoshua akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu, nyinyi chagueni. Two different mtazamo miwili tofauti. Tazama, Yona amekuja akiwa yule wa kupiga kelele. Mtumishi, wewe usikuwe kama Eli. Eli watoto wake walikosea kwa sababu hakusimama katika pengo ya kukosoa wale watoto wake. Lakini Mungu aliudhika kwa sababu Eli hajasimama katika pengo. Hata wewe uko na jukumu. Kuna mambo mengine inakubidi unaongea. Saa zingine ukiongea unaumizwa kidogo. Kwa nini? Unamkemea yule mtu ambaye ni kingdom financier. Maana kanisani ama kwa huduma kukisikika kuna crusade, yeye ndiye anajitolea pesa zote zitakazo fund ile crusade ama ile ministry. Lakini naye unamtazama, unamuona tayari ako na wanawake wengine amedanganya wakando. Ukikosa kumkemea anaweza danganya hata mke wako. Ama unaona namna gani? Ama mimi naongea aje? Kwa sababu wewe ndio umepotoka katika njia. Ama utasema nini baadaye? Ukisikia alikuwa anampiga Kiswahili mpaka huyo wa karibu nawe. Halo, jina la Bwana lipewe sifa.
Ama Kingdom Financial anaweza kuwa ni dada, usikie pia amepiga piga Kiswahili mzee wako. Najua ni pastor mama, unasema hapana, na support ministry. Hawezi mrekebisha mahali ambapo anapotoka njia. Ati ministry itaenda namna gani? Saa zingine Yona anaambiwa watu hawatabadilika kwa kwenda kuambia na tabiri. Mungu ameninenea, mkibadilika hakutaisha. Msipobadilika hakutaisha. Aliwaambia mnaisha baada ya siku 40. Aliwaambia nyinyi tabia zenyu zimekasirisha Mungu, mnaisha. Hapa hakuna kitu kitabaki, hata kuku. Hata wewe mfalme utaangamia, mtaisha nyinyi wote. Aliwaambia nyinyi wote mumejifanya sana, mumeturingia sana. Wakati wenyu umefika, mtajua mjui, mnafikiria mko na nguvu, mtajua hamuna. Mutanyoroshwa, mutaisha. Yaani mpaka wale ambao wanasikia ule utabiri wanaona ni kama huyu ana huruma nao. Lakini kumbe ile jambo iliwapush mpaka wakaenda fasting. Mpaka serikali ikakatiza mipango ya kiserikali ili wabadilike. Sometimes kuna watu ambao hawapendi watumishi wakiongea. Kuna wale hawapendi kelele kwa sababu wanaona ile mambo inawakosoa. Niko very sure hata wengine wakisikia mhubiri anahubiri kwa gari ama crusade ama hapo nje ameweka kanisa anahubiri, wengine wenyu hamtaki, mnaona kwamba anasumbua. Lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu anaongea maneno ambayo yanakukumbusha vile unafanya si vizuri. Halo. Lakini kwa kweli wale ambao wanasikia mambo wanaambiwa tu ni encouraging, mambo ambao wanaongeleshwa ni mambo ambayo ni ya kuencourage, mambo ya kumotivate. Yani pastor akiwa motivational speaker, basi wengi wanasema yes, hata wanasema amen, hallelujah. Nenda uangalie katika runinga, wakati mtumishi anakuwa kama motivational speaker, anachapa injili akisema wacha kujali, mambo huwa yanabadilika. Kuna mema yanaenda kufanyika kwa maisha yako ukiamini Mungu. Mungu anaenda kutengeneza njia mahali hapana. Unaona watu wanajitolea mpaka sadaka wanapeleka kwa miguu yake. Lakini mtumishi asimame hapo aseme ya kwamba hell is real, mutachomeka. Wacha vile mnajificha kanisani na mko na irisi. Wacha vile mnajificha kanisani na wewe ulilala lodging jana. Mutachomeka. Watu hawakuona, Mungu aliwaona. Ni wangapi mumeona watu wakipeleka sadaka wakati mtumishi anahubiri hivyo mbele zao? Haleluya. Hata akihubiri hivyo kwa soko, akienda tena kujaribu kuomba sadaka, wengine huwa wanajifanya wanauzia customer ama wanafanya shughuli zingine, kwa sababu ile injili unasikia ijakugusa, inakuongelesha kinyume. Lakini sikupenda. Yona aliambiwa piga kelele. Ni jukumu la wahuduma watumishi. Mara nyingine ukukosoa, inawezekana au kuongelesha na wengine walikupembeleza, lakini mtumishi mwingine anajazwa na Roho, anasema hakika wewe usipobadilika unaisha, utaisha. Anakuambia utakufa tu, hata kulikuwa na wengine utakufa na usaulike. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo hii huwa tunaonekana saa zingine ni kama sisi wabaya. Watu wanaweza sema wahubiri msihubiri, unasema wao, unasema hivyo utakufa na laana bwana. Wengine wanasema hapana, huyu pastor anatuingilia, huyu pastor anatulaani. Ni kuwakumbusha. Maana mara nyingine sisi wahuduma, sisi tuliopewa kazi ya Mungu, tumepewa ili tukosoe mahali hapaendi sawa. Na wakati kuko salama, tufikishe ujumbe tuseme Bwana amefurahia. Kama Bwana hajafurahia, kuna haja gani niseme amefurahi? Nitakuwa sisemi moyo wake. Lakini wakati ambapo amefurahia, basi ni sawa. Wapendwa, ni vizuri kusikia kurekebishwa. Wakati unakemewa kwa sababu unakosea, ni faida kwako, unakosolewa. Lakini wengine wenyu huwa mnapenda kusifiwa sana. Lakini nikuulize swali, iwapo mtu atakukosoa alafu uingie mji wa amani, paradiso, si ni afadhali kuliko kosa kukosolewa uchomeke? Haleluya. Hata wengine wenyu maisha yenyu yako sawa sahi. Kwa nini? Kwa sababu mlikosolewa.
Inawezekana wewe mwenyewe siku moja landlord alikuwa na hasira, akaweka kufuli mbili, kisha akasema vitu zirushwe nje. Ukaona ni kama ananga moyo wa huruma. Lakini kutoka hiyo wakati wewe haukunywangi rent. Ukilewa vitu zingine rent lazima ukuwe umelipa. Mshahara ikiingia unatuma rent pap mara ya kwanza, kwa sababu ulisema hutaki watoto tena wakae nje. Kwa hivyo alikusaidia. Jina la Bwana lipewe sifa. Halo, jina la Bwana lipewe sifa. Mara nyingine mnaelewa wanyama, mnakosa kuelewa wafanyikazi wa Mungu. Nasemaje wapendwa? Sijui kama umeshatazama siku moja documentaries zile za wildlife. Wewe unaona ya kwamba simba anamkimbiza swara, lakini wale ambao ni askari wanaangalia wildlife, hao wanawaruhusu mchukue video, wanaangalia tu, naye anasimama na bunduki yake. Hamuui simba kwa sababu anakimbiza swara. Swara inakimbizwa kanakamatwa, inauliwa tu na inauliwa, swara inauliwa tu. Yule ambaye ni game ranger anaangalia tu na wewe unapiga video. Lakini by mistake ukisema nilikuwa na mkuki, urushie simba uwe, wewe ndo utafungwa. Itaonekana umekosea. Lakini simba akiua swara inaonekana ni sawa. Hiyo ni kama imeruhusiwa tu, kwa sababu ni wanyama wamepatiwa nafasi wakaa hivyo. Je, hamuangalii watu wale huwa wanafanya kazi ya Mungu? Jina la Bwana lipewe sifa. Watumishi, hata ukiona akipiga kelele kwa basi, ukiona mtumishi katika soko akihubiri ama akipiga kelele, huyo mtu kuna wale ambao Mungu anataka waokoke, wasaidike. Inawezekana maybe uko sawa, lakini ako kwa sababu ya wengine. Mungu hakumuita bure. Ukimwona kwa kanisa anaongea na uchungu, hata wengine machozi yanadondoka, wakilia, wakiongea na uzito mkubwa sana. Hao watu wameitwa na Mungu na kusudi. Unajua kuna watu ambao huwa wanaingilia huduma sana. Hata juzi nimeona wengine wanaingilia watumishi, watumishi wanapiga kelele, kanisa kunapigwa kelele bila kujiuliza maswali. Je, vilabu hazipigi kelele? Na hizi mabasi ambazo zimewekwa wimbo mkubwa mpaka ukikaa karibu na kando kando ya barabara zitakuamsha kila wakati, una mshtuko kwa vile zinapiga kelele nyingi sana. Na je, hawaangalii hizo, lakini wanaingilia watumishi, wanapiga kelele, wanasema hawafai kupiga kelele. Sasa swali langu najiuliza swali moja. Je, ukiambia leo hii uambia kwamba mechanic, basi usikuwa ukitumia tools, usitumie spana, usitumie zile vitu zingine wanatumia, basi utengeneze gari. Atatengenezaje? Hata mwenye muumbaji alizitumia. Je, niulize swali. Daktari akiambiwa basi tibu na usitumie dawa wala usitumie shindano, hata usitumie chochote, basi we tibu, atawezaje? Maana daktari ufahamu wake ni akwambie dawa, akwambie kula chakula hii, acha hii, lala hii, lala kwa wakati, mambo kama yale, ama akufunge kama ni kidonda. Hivyo ndivyo atakuwa anakusaidia. Watumishi wanatumia mdomo. Waliambiwa mpaka Yona ameambiwa piga kelele. Wametumwa ili wakufikishie ujumbe, na hawajaambiwa uliza mtu ama anataka kusikia kwanza, kwa sababu mtumishi hajakuja kukutongoza. Mtumishi amekuja kufikisha ujumbe, kuripoti, kufikisha ujumbe. Amekuja kukueleza hasa vile kunafaa kuwe, ile njia unafaa. Nimlinganishe kama nini? Kama escort wale wa president Pale mbele huwa na gari ya askari, huwa kazi yake inaenda ikipiga kelele, ikiambia zingine zitoke kando, inafukuza zingine kwa barabara, maana nyuma rais anakuja. Watumishi huwa kama hivyo, hawezi sema hiyo gari basi isiende mbele, wala isiende ikipiga kelele, na kusikuwa na askari wanakuambia toka kando, akaa kando, basi watu hawatasikia. Na kwamba si kwamba tunapenda kuambiwa hivyo, ati nilikuwa naendesha gari yangu na raha nasikia naambiwa kando kando kando, ati rais ndo apite. Hata mimi nakuwaga naenda shughuli zangu na naona ni za maana, lakini kwa sababu nakumbuka huyu ndiye ambaye anaongoza nchi, basi inabidi na mimi nikae ili afanye kazi, kwa maana ile kazi anafanya pia inanisaidia mahali ya kuangalia nchi na kutushughulikia kama wananchi. Hata watumishi wapendwa wamewekwa pale kwa sababu yako. Hii hao ndio wanaita watu ambao wanakosea, wanawaambia. Hata juzi juzi mumeona wengine wanaongea mpaka mbele ya rais, wanaongea mbele ya wanasiasa, wanakosoa, hata wajali ni wapi wanaongea. Wanasema kumekuwa na ufisadi, kwa maana hao si kupenda na hata wafai kufanywa vibaya. Hao kutoka zamani kazi yao ni hiyo. Hata Yohana alishikwa akafungwa kwa sababu ya kuongea, akiambia mtu rudisha bibi, na alikuwa anaongelesha mfalme, anamwambia rudisha bibi ya wenyewe. Anakosoa mpaka mfalme, anamwambia rudisha bibi ya wenyewe, kwa maana yeye amepatia jukumu ya kupiga kelele. Watu wa Mungu wamepatiwa hiyo jukumu ya kukosoa mahali panafaa. Wasiposimama katika pengo, piga hesabu kama mfalme anaweza kuwa kama ule wakati wa Yohana Mbatizaji, anachukua mpaka bibi za watu na watumishi hawezi simama kuonya. Basi ni vitu ngapi zitakazochukuliwa? Nasema nini mpendwa? Watu wa Mungu wako na mwito, na mwito waliopewa ni kusimama katika pengo na kusema hii haifai, hii haifai, na kupiga kelele, na hawaogopi ni nani. Yona alikuwa anapiga kelele katika Ninawi, na Ninawi mahali pale palikuwa mpaka na wafalme na viongozi, na yeye mwenyewe hata hakuwa amelipa fare aende Ninawi, alikuwa amepewa lift na samaki ili afike pale. Lakini hata kama ni mtu wa kubebwa na lift ya samaki, lazima angesimama na kusema hivi, mtumishi unaweza mudharau maana hajavaa smart na anakukosoa na uko na Range Rover. Yeye ni kazi yake na hivyo ndivyo anafaa. Msikize ubadilike. Haleluya. Najua mara nyingi sana si kwamba tunapendwa sana vile tunafanya, si kwamba tunapendwa sana jukumu ambayo tunachukua. Hatupendwi kwa sababu mara nyingine tunasimamanga katika pande kinyume. Utaambia mtu acha kuvaa uchi, utaambia mtu wewe funika nguo. Yeye atasema nguo ni yake, lakini hakika macho yenye anaona uchi wake si yake, ni wengine. Naambia funika juu ya wengine. Watumishi tunaonekana sasa, oh, ati tumeingilia. Lakini ni kwa sababu gani tumeitwa? Kwa sababu ile. Na wewe mtumishi ukikosa kupiga kelele na kuambia, watakudanganya wenyewe hata hao. Haleluya. Ukose kupiga kelele. Haya, uone wasichana hapo na wazee hapo wanafanya fanya vituko vingine. Uone wamama na mabwana za wenyewe wameanza vituko, wanavaa karibu uchi, na wewe hausimami katika pengo. You are next. Hata wewe utajipata wamekuangusha. Wataanza kuambiana wenyewe kwa wenyewe, lakini tujajaribu ile anointed. Wacha kusema uko sawa, watakuangusha tu, watakuangusha. Yo, nakwambia hakika Eli aliangushwa na kiti. Hata kama si mtu, ile situation kwa sababu ya kukosa kupiga kelele kuambia watoto wake wanakosea, alianguka na kiti. Lakini Yona akasimama akaambia watu munaisha. Yeye hajali, anaongea na uchungu mwingi. Ile jambo Mungu akatazama na kuambia wacha watumishi wakosoe mahali wanafaa kukosoa. Wakisimama waseme hakufai hivi, wakikemea jambo fulani, hiyo ni kazi yao. Tofauti ni kwamba wakati mwingine wanatumwa na ripoti mzuri. Na nikuambie usipende pastor sana kwa sababu ametumwa na ripoti mzuri mzuri. Ni uzidi kufurahisha Mungu, maana ripoti ni mzuri. Kwa maana ukikasirisha Mungu, huyo huyo tu aliyetumika, huyo huyo tu ambaye amekuwa akitumika, kukupatia ujumbe mzuri, kuna uwezekano tu huyo huyo aje na ripoti ingine ikushtue.
Huyo huyo anaweza kuambia mwisho wako ambao umekosea na yeye tu. Unamchukua hivi hivi tena yeye anakutabiria mwisho. Hata siku moja mtu alikosea Mungu, akafanya kinyume na Mungu, na ameenda amekula pamoja na mnabii. Huyo mnabii ndo amemchanganya, amekosea, alafu anamtabiria, anamwambia utakufa tu, hata utafika kwenyu, na anakufa. Nasema nini wapendwa? Ni vizuri kusimama katika pengo. Kama uko katika madhabahu ambao mtumishi akiona dhambi anakemea, kaa. Halo. Najua wengine wenyu kwa sababu ya tamaa ya dhambi mnasikianga mkichoma choma muhame. Kwa maana unataka ulale lodging, alafu mahali pale mtumishi asiongee hapo. Na Mungu akiona mtumishi aongei, mara nyingine huwa anatuma mama mwingine hapo tu anaongea. Anaomba wakati wa ushuhuda. Anaongea, anasema ya kwamba na watu waache kulala lodging na ni bibi za wenyewe ama bwana za wenyewe. Mpaka unasema kama mama kafai kuwa kanapatiwa nafasi katafukuza watu kanisani. Na wewe ni juu unasema watafukuza, ni wewe unasema utafukuzwa juu uko sawa. Kwa maana hutaki kubadilika. Yona anaambiwa piga kelele juu ya hawa. Sometimes huwa unapiga kelele unasema hii hapana. Unapiga kelele inaonekana kana kwamba ni vibaya, lakini ni fact. Jina la Bwana lipewe sifa. Kelele za wazazi wetu zingine wakitu lecture zimetuma tufike mahali tumefika. Mzazi anakupatia dozi mzuri ya 30 minutes ama 1 hour. Mpaka unatamani tu apigiwe simu aitwe na mama nani ama aitwe na baba nani. Unatamani tu kuwe na kitu fulani ambacho kinaweza mdistract atoke pale. Maana ile kelele imekuja sana. Naye hatulii, anakupatia dose after dose, anakupatia dose sawa sawa. Lile jambo unakaa unajiwazia mwenyewe. Unajiuliza, nikirudia hivi mama na venye alikuwa mkali, vile alipiga kelele. Mpaka unasema hapana. Unaenda kujinyenyekeza kwa sababu unaogopa ukali. Na kuambia ukweli wa maneno. Umbwa tu kwa sababu ya kubweka kwake ndio huwa kunatuma watu waogope kubweka. Na hiyo ndio inaleta security. Ikiwa mahali na bweka, watu wanaogopa, wanasema angalieni umbwa. Wanaogopa. Hata mtu alikuwa anataka kuingia kwa mtu bila kupiga hodi na kimbelembele yake, akisikia umbwa imebadilisha sauti, anasimama kwa utulivu, anakuwa mtu mwenye heshima, mratiba, anaanza kuitana ama anasema acha niwapigie simu wanifungulie na waangalie umbwa. Maana ile umbwa inamkumbusha kitu. Saa zingine watu wengine wamewekwa vile ili wakukumbushe juu wewe hausikii. Pengine mzazi alikuachilia hivyo tu bure. Na wengine mkikataa kusikia watumishi huwa mnapatana na wengine. Mimi nimeshaona kwa soko wanawake wameona mwanamke mwenzake, mwanamke mwingine anavaa karibu uchi. Hao wenyewe wanamutwika shuka leso ama wanararua nguo, wanamwambia enda bila basi. Na ni wanawake wenyewe wanaona hivyo haifai, wanawake tu. Ni kwa sababu pia wanapiga picha. Wapendwa, wanasema nini? Hatukuumbwa same. Mwanamke anapenda sana kutumia masikio, mwanaume hutumia macho. Hata ukitaka kujua anatumia macho, wale ambao wanafanya kazi ya kujiuza, tazama, wanavaa nguo zile zinawabana, wanasimama kando kando ya barabara mali wataonekana wakiwa wamevaa karibu uchi. Kwa nini? Wanavutia wale. Hata ni ngumu sana usikie wakiwaita wanaume tu, lakini wanasimama vile wanaume wanavutiwa wengine. Kama hujasimama vizuri unafuata. Hakika hata wengine shingo zao wanaenda kusuguliwa jioni kwa sababu ya kugeuka, kujipinda wakiangalia wanawake. Na vile vile dada zetu, saa zingine ukiongeleshwa kidogo na mtu unasikianga unaanza kuona ama ni Mungu amemtuma kwangu, ama huyu ndio bwana yangu nimetumiwa. Kwa sababu kuna udhaifu ambao katika uumbaji tuliumbwa na kama wanadamu. Na kwa sababu ile udhaifu lazima saa zingine tunakumbushwa. Basi mtu akionekana anaongelesha wanawake mambo mengine, anakemewa, anaambiwa wewe chunga, kwa maana kwa yale maneno wengine wanaweza potea.
Na mtu akionekana anavaa mavazi fulani, anaambiwa wacha, kwa maana kuna watu watavutwa na yale mavazi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa nini hata katika serikali zote wanakuwa na uniform za watu wao? Nikuulize swali moja. Umeshajiuliza kwa nini serikali mingi hawaambiangi mtu ajishonee uniform? Kwa mfano tuseme Kenya Police wapatie kila mmoja ambao ameajiriwa kwa polisi anapatiwa pesa, anaambiwa tunakupatia 5,000 5,000, wewe jishoneshe uniform, material ni hii. Wanashoneshango uniform na viatu zingine kubwa kubwa, kwa sababu hata wanataka wakae kwa njia inakaa nidhamu. Halo, wavae kwa njia ambayo itaoneshana iko sawa, na wavae kwa mbinu ambayo haitaonekana picha haiko ambayo kamilifu. Katika ufalme wa Mungu lazima tunasimama katika pengo, na hakika lazima tunapiga kelele kwingine kwenye kunafaa. Maybe mimi sitakupigia kelele, mimi si pastor wako. Hata pastor wako maybe ni mpole sana na ni yule motivational pastor, lakini hapo kando kutakuwa mshirika mwinjilisti. Lakini akistuka lazima saa zingine anatoka na hasira, anasikia tu kineno tu hivi, anaongea kineno. Barikiwa sana, naona mtumishi Faith ukitazama na mtumishi Thuku, barikiweni sana. Anafika mahali anasema neno, anaongea na ukali, anasema hii jambo. Wengine wenyu mnasikia uchungu sana, mnasema huyu anatusumbua tu, hata kwa nini anaongeanga? Lakini Mungu amemzukia, anamzukia yule mwinjilisti pale, anaongea kwa ukali. Anaongea mpaka mnasema huyu kijana mdogo mdogo, huyu msichana mdogo mdogo hivi anaongea kwa nini? Hata hajui kuongelesha wazee. Anaongelesha kwa ukali, lakini ni kwa sababu kuna wale wanafaa kuongea hawakuongea. Basi Mungu anatumia wengine waongee. Haleluya. Wanasimama katika pengo. Kwa sababu gani? Ni Mungu aliona saa zingine kunapigwa kelele. Wakati wana wale wa Ninawi walipigiwa kelele na Yona, walibadilika, walienda fasting for 3 days. Wakaamua hata wanyama hawatakula, ng'ombe akae fasting, kuku akae fasting, hata paka ilibidi apambane na hali yake. Hata umbwa tu alikuwa anarandaranda maana hapewi chakula. Wakaenda siku 3. Ni kwa sababu kuna mtu alipiga kelele, ile kelele ikapush mtu akaamuka. Jina la Bwana lipewe sifa. Wengine wenyu mnatazama mambo kwa njia kitofauti, lakini ni vizuri sana muwatazame, maana si watumishi wote waliitwa kuwa motivational speaker. Wengine waliitwa ili anakwambia ukipotea unapotea. Na hajali ni nani. Imagine Yohana Mbatizaji anaangalia mfalme anamwambia achana na bibi ya wenyewe, umenyang'anya bibi, wacha, unanyang'anya ndugu yako bibi, wacha. Na by the way nafikirianga huyu mfalme aliitwa Herode, aliona huyu bibi anaitwa jina kama yake, anaitwa Herodia. Akaona wanafaa kuwa Herode na Herodia, na amechukua bibi ya ndugu yake. Lakini Yohana anamwambia wacha. Yohana anatishwa kichwa utakatwa. Anasema hata kama wewe acho, anarushwa ndani. Anasema acha na bibi ya wenyewe, mrudishe bibi ya, na ukumbuke wamezaa mpaka mtoto mkubwa, msichana na dance mpaka kwa birthday. Lakini hata akiambiwa wewe unasema hii maneno una tumeshapata mtoto, anamwambia rudisha bibi ya wenyewe. Akakufa. Kama inaweza kuwa to that point, msiwahi hata siku moja speed governor, itaitwa sound governor, kwa watumishi wasiongee. Watumishi wamepatiwa wakosoe, warekebishe, hata wapige kelele. Hawajapewa tu wakutabirie, hawajapewa kuwekelea mkono tu. Kuna mmoja tu nikimalizia, tulikosana. Dada mmoja alikuja kanisani. Alipokuja kanisani, nikamuuliza hitaji lake ni gani. Akaniambia, mtumishi, mimi nimependa mume wa wenyewe. Nikamuuliza, mume wa wenyewe? Sasa mume wa wenyewe umependa na ni mume wa wenyewe, sasa unataka nifanye nini? Akaniambia, mimi siwezi enda kwa mganga, nataka uombe ombi uniombee juu mimi nimeshindwa kumwacha. Nilimwambia kama kuna maombi sitawahi omba na siwezi kuambia ni hiyo, mimi utanifanya mganga. Si uniambie uweze enda kwa mganga. Mimi sasa nibadilike nifanye kazi za mganga, niache utumishi, nifanye uganga sasa kuanza kuambia watu bwana za wenyewe. Nikawaambia hiyo sitawahi omba na siwezi omba.
Mama akakasirika juu nimeanza kupiga kelele, akaenda. Haleluya. Lakini niulize vizuri, ama mnaona ningewaombea? Na upige hesabu, ama unaona ningemwambia vizuri? Na upige hesabu angekuwa ni bwana yako anatakikana. So nikiwachia na hiyo mkiwaza, Mungu nazidi kuwatenda makubwa. Mkumbuke, wacheni watu wafanye kazi yao. Watumishi kama wanakosoa, waacha wakosoe. Watumishi kama wanafanya jambo fulani, waacha wafanye. Kwa sababu unaweza mzuia, kwa sababu unaona hiyo siku anakulenga, ikwambia ati umevaa vibaya. Unaweza mzuia msichana wako avae hivyo vibaya, akienda huko abakwe, na si maombi yangu, kwa sababu alikuwa amevaa vibaya, watu wengine walikuwa wanavuta bangi zao, wamewekwa mahisia fulani, wamefanya ile jambo. Wewe mwenyewe ile jambo utaishi nalo kwa amani, na ungeruhusu mtu akosoe, naanze na wewe. Otherwise tumepatiwa kazi sisi wote, waacha tukue sawa. Ama mnafikiria tufute jeshi kwa sababu ya kwamba hakuna vita Kenya saa hii, tuambie jeshi waende home? Lakini wanakuanga pale kila wakati, hata nchi inawasimamia, kwa sababu kusiwe na adui atafikiria jambo. Hata watumishi wamewekwa pale, saa zingine wakosoe kwa sababu yako ama mambo yasiharibike. Otherwise Mungu awapende. Kama ungependa kuokoka, ningeomba uombe ombi hili pamoja nami, na Yesu atakuokoa na atakufanya wake. Sema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeona makosa yangu. Ondoa jina langu katika kitabu cha mauti, uliandike katika kitabu cha uzima. Kutoka leo, nijaze na Roho wako Mtakatifu, uwe nami mpaka mwisho wa wakati. Pokea sifa kwa kunipokea. Kwa jina la Yesu Kristo naomba. Amen. Wacha na tuombe. Baba, yule yote ambaye ameomba ombi lile, muokoe. Baba mfalme wa ajabu, kuwa pamoja naye. Wacha awe mwanao, nawe uwe baba yake. Na zaidi ya yote mwagizie watu wema, watumishi wema, watakaomfundisha kukujua na kukupenda na kufanya mapenzi yako. Tena jidhihirishe kwake, ukamfanya awe vile ulipanga awe. Maana ni Mungu. Tena nakupa shukrani Bwana kwa yule ambaye ako na shida tofauti tofauti, Bwana utatatua. Aliye mgonjwa mponye, aliyefungwa mfungue, aliye chini muinue. Baba, naomba ukumbuke hata wale Bwana wamepelekana nasi Facebook, wabariki. Wale wamefuatana nasi online, Mungu wakumbuke kwa njia yote. Hata wale wamefuatana nasi kwa redio wakumbuke, hata wale watafanya baadaye. Kama kuna mtu ako na tatizo lolote, tatua. Yoyote aliye na shida yoyote, naomba ukalimaliza. Washughulikie wote kwa mkono wako wa nguvu. Baba, naomba ukawainua walio chini, naomba ukawafungua waliofungwa, naomba ukawapigania watu wako na ukawatetea katika hali na mali. Maana hakuna kama wewe Bwana. Wabariki watu wote kwa maana ni Bwana. Nakupa shukrani na sifa kwa yale utakayoyatenda, maana utazidi kuinua hata shirika hili letu na watumishi wote ambao wanahudumu katika shirika hili pia. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tena kushukuru. Amen. Mungu nawabariki sana. Nazidi kuwatenda mema. Nashukuru sana Faith, ukipelekana nami nasema amen. Bishop na wengine wote, hata kama sitawataja wote, Mungu azidi kuwabariki na kuwatendea makubwa. Tafadhalini, wacha kila mmoja asimame katika pengo, na akikukosoa furahia. Wengine usiangalie tu anakuambia jambo fulani, jiulize tu ile jambo linakusaidia wapi, na utapata kubariki. Wiki ya baraka, mkono wa Mungu uwe pamoja nanyi. Shalom. Naitwa Apostle S.Mwaniki Mwangi na hudumu na kanisa za True Vineyard of Prayer Ministries. Niko based pale Komarock, Nairobi, na Mungu azidi kuwa pamoja nanyi, na hiyo jina litumie Facebook unipate, YouTube unipate, TikTok utanipata, na utapata nyimbo na mahubiri pia na mafundisho. Mungu awabariki nawe nanyi. Shalom.